Ambalo litatupeleka mbele za Bwana. Nasoma Mwanzo 3 na nasoma aya ya 9 peke yake, na inasema hivi kwa kifupi sana. Sorry. Genesis chapter 3 verse 9. Bwana Mungu akamuita Adamu akamwambia, Adamu, uko wapi? Praise the name of the Lord. Baba, nakushukuru kwa hili neno lako ambalo tumesoma asubuhi ya leo. My God, I thank you for this assignment this morning, Lord. Bless your word, my Father, that it will speak to us in the name of Jesus. Father, ninaomba Yesu, kama vile ulivyochukua mkate na samaki ukamega ukalisha watu zaidi ya 5,000, ndio ninaomba asubuhi ya leo. Neno hili ni ndogo sana, lakini Baba ukilimega linaweza kulisha watu maelfu. Tunaomba katika jina la Yesu kupitia kwa neno hili, nafsi zetu zikalishwe neno lako Bwana. Tukatoke hapa mioyo yetu imejengwa, imeburudishwa na tumekua. Bwana, fungua masikio yetu na ufahamu wetu Bwana, tupate kusikia na kufahamu kile ambacho Roho anaambia kanisa. Father, I ask you to saturate me now in the Holy Spirit, my Father, and that in the name of Jesus Christ, my Lord, as I speak your word, you speak to me, Lord. In the name of Jesus Christ, we worship you and we praise you. In Jesus' name we pray. Somebody say amen. Sema a better amen. Hallelujah. Hallelujah, wapendwa. How many, ni wangapi wanafurahi ya kwamba uko katika nyumba ya Mungu? Wow. Madhabahu imeanza kumea pesa. Praise the name of the Lord. Wow. Praise the name of the Lord. Somebody has connected herself or himself with this. This is the greatest secret. You can connect yourself to the altar with money, with service, with prayer. There are so many ways. But tulisema, make sure you are connected. Anyway, hallelujah. I love you this morning and I greet you in the name of Jesus. Good morning. Unajua, wakati mwingi tunafikiri praise the Lord is salamu. Lakini praise the Lord is not salamu. Tukisema praise the Lord tunamsifu Bwana. Lakini nikiwaambia good morning, hiyo ndio nini? Ndio salamu. Praise the name of the Lord. You look beautiful, you look great. Hallelujah. Can you jipigia makofi? Can you goja kidogo. Yaani hiyo ndio ile makofi unajipigia. Wewe hukusikia vizuri. That's how you love yourself. Yaani sikusema upigie chief makofi, sikusema upigie MCA makofi, hata sikusema upigie Yesu makofi, nimesema ujipigie makofi. Sasa ngoja kidogo, ngoja. Sasa hiyo ndio makofi unajipigia. Hallelujah. Let me see how you love yourself. Jipigie makofi. Hallelujah. Sasa tupigie Yesu makofi. Amen. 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 God bless you. You can have your beautiful seat. Mnaweza mkaketi sasa na Mungu awabariki sana. Now, asubuhi ya leo niko na assignment fupi sana. Kwa sababu kama vile ambavyo niliwaambia, Bwana amesema Jumapili iliyopita ni ya kwamba 2021 ni wakati tunaingia season ya mavuno. Utakuwa ni mwaka wa kuvuna. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Tuko pamoja kanisa. Tumesema 2022 ni mwaka wa kufanya nini? Wa kuvuna. Na tukasema kile ambacho kinahitajika ni kujiandaa kwa sababu ya mavuno. Is prepare ourselves for harvest. Na nilipokuwa ninaomba Bwana, nikimuuliza Bwana, ungependa tu tusikie namna gani, me included, because hata mimi ninaingia katika hiyo kipindi cha mavuno na ninaingia na kishindo, nimejitayarisha sana kuingia hii kipindi cha mavuno. Nikauliza Bwana, je, ungependa watu wako niwaambie nini? Ungependa kutuambia nini kama watu wako?
Na nilipokuwa tunamsikiliza Bwana, nikasikia Bwana anauliza, where are you? And I wondered. Yaani nasikia Bwana anarudia, where are you? Na nikaingia katika maandiko nikute hilo neno limeandikwa wapi. Na nikalikuta kabisa katika kitabu cha Mwanzo ambapo tumesoma ya kwamba Bwana anauliza, je, where are you? Nikuuliza uko wapi? Praise the name of the Lord. Can somebody say just amen? Hiyo assignment yako ni kusema tu amen if you agree with me. Amen. So now nikasikia tu Bwana anasema uko wapi? Nikaingia katika maandiko tunakuta Mungu ana, because when I heard that word nilianza kufikiria mambo mengi sana, kwa sababu unaposikia mtu anakuuliza uko wapi, kuna vitu kadhaa unapaswa kufikiria. Number one, kwa nini ananiuliza niko wapi? Anamaanisha nini kuniuliza niko wapi? Na kumbuka wakati huu Mungu alikuwa akiuliza nani? Adam. Anamuuliza, je, Adam uko wapi? Now kumbuka kwa nini Mungu anauliza uko wapi? Kwa sababu Mungu alikuwa amezoea kuwa na fellowship, kuwa anamtembelea Adam na wanakuwa na wakati mzuri. But this time Adam was not there. Sasa Mungu anauliza nimekuja, hatuelezwi na hatujui wakati huu Mungu alikuwa amekuja na nini kuletea Adam. Praise the name of the Lord. We don't know, hatujui Mungu alikuwa amebeba nini kuletea Adam this morning. But when he was coming, alipokuwa anakuja mahali ambapo alizoea kumkuta Adam hakuwapo. He was not there. So every time nasikia mtu anakuuliza, anauliza uko wapi, kuna mambo kadhaa inapa, kwa sababu hili si swali la kawaida. I must have a reason. Lazima niwe na sababu ya kuuliza uko wapi. Inamaanisha ninakutafuta. Hello somebody. Napouliza uko wapi ni kumaanisha unafanya nini? Mtu akija nyumbani tu na akuta huko aulize, je, mama yako ako wapi? Utakapokuja watoto watakwambia kuna mtu anakufanya nini? Anakutafuta, kwa sababu alikuwa anaulizia uko wapi. Number 2, swali hili si la kawaida kwa sababu tunajua Mungu anajua kila kitu. God is everywhere. Mungu ako kila mahali. Mungu anaelewa kila kitu. Kwa hivyo si kwamba hakujua Adam ako wapi, si kwamba hajui uko wapi. That means the question is not about the location, it is about the position. Hakuna mtu ameshika hiyo. It is not about the location. Mungu haulizi uko mahali gani in terms of uko Marurui, uko Githurai ama uko wapi, lakini anataka kukuuliza uko hali gani. Swali hilo is not about location, but it's about position. Praise the name of the Lord. Now, as I move on, I begin to look at this word. Nitaongea kwa kifupi sana. Nilipokuwa nafikiria, nikaunganisha na neno la Jumapili ya kwamba ni wakati wa mavuno. Praise the name of the Lord. Na watu huvuna kwa sababu kuna mazao ya kufanya nini? Ya kuvunwa. So now it's like Mungu anasema mavuno yako, lakini wavunaji siwaoni. Kuna mavuno yako tayari, lakini wavunaji siwaoni. Ndio anakuja kuuliza uko wapi? Nataka unisaidie my brother and my sister. Nataka uangalie tu jirani yako tu. Mwangalie na usimuogope tafadhali. Mimi nakuangalilia hata kufanya kitu. Kabisa niko hapa naangalia, nitaona ile macho, akikuangalia na macho baya nitaona amekuangalia na macho baya. Bwana asifiwe sana. Amen. Sisi ni jamii hatuogopani. Najua nilisikia niliwaambia kuna mzee mmoja waliambiwa wakiwa kwa kanisa, angalia jirani yako, mwambie wewe ni kondoo wa Mungu. Alafu alipogeuka akakuta mzee amemwangalia na macho akamwambia jaribu kuniita kondoo uone. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Naamini sasa hakuna yule mzee hapa atakwambia jaribu. But what I'm trying to tell you, nisaidie tu, angalia jirani yako na usimuogope hata akikwambia jaribu. Wewe jaribu tu, tutakuokoa. Praise the name of the Lord. Mwambie Bwana anauliza, je, uko wapi? Nisaidie kuuliza jirani, where are you? Because that is the question this morning. Wewe uko wapi? Praise the name of the Lord. Number one, Mungu anauliza uko wapi kimaombi? Where are you? Praise the name of the Lord. Kwa sababu gani? Watoto wangu wanapokutana kuomba sikuoni. Watu wangu wanaponiita sisikii sauti yako. Where are you? Uko wapi?
Name of the Lord. Maandiko yangu yanasema ya kwamba niite nami nitaitika, nitafute nami nitapatikana. Wanaponitafuta sikuoni, wanaponiita sikusikii. Uko wapi? Haleluya. Jibu hili si kwamba Mungu alikuwa anataka jibu, lakini swali hili ni lako wewe mwenyewe. Swali hili ni kwetu tujiulize, je, niko wapi? Kwa hivyo nataka upindue hili neno. Tunapo Bwana anapouliza uko wapi, nataka sasa iwe ni wewe unajiuliza, je, niko wapi? Praise the name of the Lord. Because nilikuwa naliangalia kwa upana. Nasikia Bwana anasema, where are you in terms of prayer? Kimaombi uko wapi? Haleluya. Uko wapi? Mwaka huu umefunga mara ngapi? Wiki hii tukiweka jumla ya masaa yenye umeomba, tuseme Monday 10 minutes, Tuesday hakuna, Wednesday dakika 2, tuweke jumla maombi yako ya wiki hii. Bwana anauliza uko wapi? Sasa hata sitaki amen. Kama ni hivyo wacha ika, lakini tuambiane ukweli. Bwana anauliza uko wapi? Sikuoni. Sikuoni. Watu wako wangu wanapokutana kuniabudu, watu wangu wanaponitafuta, sikuoni. Uko wapi? Swali hilo nataka wewe ujiulize wewe mwenyewe, where am I? Ni swali la kujigauge, kujipima wewe mwenyewe, uko wapi? Haleluya. Katika kazi yangu, I'm talking on behalf, naongea kwa niaba ya Mungu sasa. Katika kazi yangu mimi Bwana nauliza uko wapi? Watu wangu wanaponitumikia, watu wangu wanapojitolea kunifanyia kazi, watu wangu wanapofanya bidii, watu wangu wanapokesha wakinitafuta sikuoni. Uko wapi? Haleluya. Dunia hii wapendwa, hakuna mtu ambaye hana shughuli. Wacha nikuambie ukweli. Hakuna mtu ambaye hana shughuli. Everybody ako na shughuli zake. Kwa hivyo unaposema pengine ni kazi ama ni biashara ama ni kitu fulani inanifunga, that is not an excuse. Bwana bado anauliza uko wapi? Nakutaka katika nyumba yako lakini sikuoni. Haleluya. Haleluya. Najua mkinyamaza hivyo, najua kuna kitu inaendelea. Amen. Bwana anauliza katika kujitolea katika madhabahu ya nyumba yangu sikuoni. Uko wapi? Praise the name of the Lord. Kwa kifupi, swali hili linatuuliza, where do you stand before God and in the light of eternity? Wewe uko mahali gani? Yaani uko wapi kwa Mungu? Tukikuangalia na umilele, that means, najua mwito wetu tumeitwa milele, because I'm trying to say this way, na tunapaswa kuona wokovu namna hii ya kwamba kuitwa kwetu na kuchaguliwa kwetu ni kwa milele. Amen. Hapa tuko kitu inaitwa temporary assignment, yaani tuko kazi ya muda, lakini kwenye tunaangalia ni mbinguni. Sasa nauliza wapendwa, ukipimwa ulinganishwe na umilele, Bwana anauliza uko wapi? Maisha yako uko wapi? Where are you? Amen. Najua wewe ni Mkristo umeokoka, lakini bado Bwana anauliza, nikiangalia wale ambao wameokoka, nauliza uko wapi? Mimi sijui ni nani, lakini I feel in my spirit kuna watu rada ya mbinguni haiwaoni. Mpaka na Mungu anapenda, anauliza, nataka ujiulize hili swali, uko wapi? Bwana anauliza uko wapi? Nataka hata wewe mwenyewe ujihoji. I don't know why Mungu aliweka neno hili ndani ya moyo wangu, lakini naona ni muhimu sana tuliangalie. Bwana anauliza uko wapi? Nitarudia hiyo mpaka ikuingia kwamba uko wapi? Haleluya.
In terms of righteousness, katika hali ya utakatifu, utakatifu, holiness, uko wapi? Hallelujah. In the book of Chronicles, ama Mambo ya Nyakati wa Pili 16. Mambo ya Nyakati wa Pili 16. Second Chronicles chapter 16 verse 9. Listen to this. Biblia inasema, kwa maana macho ya Bwana hukimbia kimbia duniani mwote ili ajionyeshe. Nataka mwenye yako na Biblia adraina hapo, ajionyeshe. To show himself, ajionyeshe mwenyewe mwenye nguvu kwa ajili ya hao waliokamilika mioyo kuelekea kwake. Biblia inasema hivi, kwa maana kwa hayo umetenda upumbavu, kwani tangu sasa utakuwa na vita. Hallelujah. Now, hii maneno imeandikiwa mfalme mmoja alikuwa anaitwa Asa, mfalme wa Israeli. Dhoni yetu siku ya leo. Asa alikuwa mtu ambaye alikuwa ameona nguvu za Mungu. Mungu alikuwa ametembea na yeye, na Asa aliona Mungu akimpigania vita nyingi sana, na alikuwa ameshinda mataifa mengi sana. But this time kukatokea kitu. Akasikia kwamba kuna jeshi kubwa linakuja kumpiga. Biblia inasema ya kwamba akatoa mali zake akahonga wafalme wengine ili wakuja wamsaidie asipigwe na adui yake. When that happened, ndipo Bwana akatokea. Akamwambia, sikiza Asa, macho ya Bwana, praise the name of the Lord. Anasema macho ya Bwana hukimbia ama yanakimbia kimbia duniani kote. Sikiliza, anasema akitafuta. Tuko pamoja? Anasema akitafuta mtu ili apate kujionyesha ya kwamba yeye ni mwenye nguvu kupitia kwa huyo mtu. Nataka uangalie hilo andiko vizuri. Ati nini macho ya Bwana in other words, Mungu anatembea duniani. Ndio Mungu anauliza uko wapi? Kwa sababu anatafuta. Biblia inasema macho yake inakimbia. Wakati Biblia inasema macho yake inakimbia duniani kote, Mungu anafanya nini? Anatafuta. Na anasema anatafuta mtu. Mtu ambaye yeye mwenyewe atajionyesha. I don't know how to explain that. But can you imagine 2022 Mungu anataka kujionyesha ya kwamba yeye ana nguvu. I don't know how you get that. But can you imagine ya kwamba Mungu anataka how anaweza kujionyesha ya kwamba ako na nguvu? Ni kufanya kitu ambayo itafanya aonekane ya kwamba yeye ana nguvu. Inavyo Mungu anatamani kufanya vitu ambavyo vitafanya jina lake ambalo limeanza kudharauliwa, ambao watu wameanza kuona kama Mungu hana nguvu. Mungu anasema ya kwamba anataka kufanya kitu mpaka watu washangae. Anataka kufanya kitu Maroroi, anataka kufanya kitu dunia hii mpaka watu washangae. Lakini lazima atumie mtu, lazima afanyie mtu. Hamjasikia hiyo? Yaani Mungu anataka kufanya mambo makubwa. Na hayo mambo makubwa anataka kufanyia nini? Watu. Hata hapa hakuna amen. Are you together? God is looking, anasema ni kama, I don't know how to put it, lakini Mungu ni kama ako na vitu anataka kuachilia. Na hizo vitu si za kawaida. Ni vitu ambavyo vikionekana watu wataona nguvu za Mungu. Everybody will see that. Ataona kabisa, hata hitaji kuambiwa ni Mungu amefanya. Yenyewe itashuhudia hii hakuna mwanadamu anaweza kufanya. Ni kwa mfano ni kama nini? Ni mtu ambaye alikuwa tenant December na February yeye ni landlord. Hapo sasa watu wataona kabisa haini, yani praise the name of the Lord. Vitu ambavyo vitashout, zitatangaza ya kwamba haya ni matendo ya Mungu. Lakini sasa Mungu anauliza ako wapi mtu huyo? Anasema macho yake inatafuta. Praise the name of the Lord.
Mimi wakati nilisoma neno hili nilisema, mimi Bwana, macho yako ameniona, mimi niko hapa. Praise the name of the Lord. Chochote ambacho kinaweza kuzuia macho ya Bwana inione, nataka kutafuta. Na ndio nataka tufanye leo katika maisha yetu, tuchunguze maisha yetu, ujiulize, je, ni nini naweza kufanya Mungu akose kuniona mpaka aulize niko wapi? Anatafuta mtu akubariki, lakini hanioni, anauliza uko wapi? Nataka wapendwa, tuchukue hatua leo katika jina la Yesu, na kila mtu asikie, Bwana, mimi nakataa kutoonwa. Sijui kama hiyo ni Kiswahili mzuri. Nakataa kutoonwa. Chochote ambacho kinazuia nionekane, ile inakuwa kama kivuli. Praise the name of the Lord. Unajua wale ambao ni wakulima, si unajua mtu ukimea kwa shamba hapo chini ya hiyo miti kunakuwa mimea hai. Sijui kama inaendelea hivi ama iliacha kufanya hivyo. Bado inaendelea hivyo. Yaani mti ukiwa hapa, kwa wale watu wa town hiyo ni kizungumkuti. Lakini wale ambao wamekaa kaa mashambani kidogo unaelewa. Mti ukimea na uwe mkubwa, yaani zile vitu ziko hapo zinawekwa kivuli, zinafunikwa kwa kufunikwa kule, they don't do well. Wengi wetu kuna mambo, kuna vitu vimetufunika, kuna mimea fulani imekuja imeletwa na shaitani katika vita zetu za maisha, hivi kwamba Bwana anauliza uko wapi? Leo hii tunataka kung'oa anything, chochote kile ambacho inasababisha Mungu aulize ako wapi huyu. Ni wakati wa kuvuna, nimekuja na kuleta mavuno, lakini kuna watu sioni. Bwana asifiwe sana. Ninataka kuwapa lakini hawaonekani. Leo tunasema kwa jina la Yesu, anything iwe ni madhabahu ya ukoo, kwa jina la Yesu Kristo, ambayo inazuia nionwe mpaka ninaulizwa, Mungu anauliza niko wapi? Leo hii tunang'oa katika jina la Yesu Kristo, iwe ni anything. Na nataka tuchukue muda leo, sihubiri sana, nataka tuchukue muda, kila mtu achukue tu dakika 5 kuambia Mungu nisaidie kuona anything in my life, because brothers and sisters, nataka kuamini by June next year each one of us tutakuwa na hadithi, shuhuda wa kushuhudia yale mambo makuu Bwana ametenda katika maisha yetu. Wale ambao watachukua serious yale ambayo Bwana ananena kupitia kwa haya madhabahu. Lakini ni swali ni je, uko wapi? Where are you? Excuse me. Hallelujah. Where are you? Glory to God. Biblia inasema macho ya Bwana, na sasa akasema, lakini sasa wewe Asa umefanya jambo la upumbavu, kwa sababu wewe haukujua Bwana anataka kujionyesha. Kwa hivyo sasa umeleta mataifa mengi. Kuanzia leo utakuwa na shida. Na ni kweli ilifanyika hivyo. Ukifuata hiyo historia utakuta kwamba mfalme Asa alikufa vitani. Hakukosa kuwa na vita tena maisha yake yote. Bwana asifiwe sana. Bwana anauliza uko wapi? Wewe ujiuliza, na ni kweli niko wapi? Haujasikia hiyo swali. Hebu nisaidie, uliza jirani, na kweli uko wapi? Wapendwa, acheni niwaambie, Biblia inasema hakuna neno hata moja ambayo inatoka kinywani cha Bwana ambayo itamrudia bure. Hello? Come on. Anasema hakuna neno ambalo hutoka kwake bure. Every word, kila neno huwa na sababu yake. Na sababu ya kukuuliza uko wapi is very important. Now, tukiangalia kitabu cha Exodus, nataka tuone mfano wa mtu mmoja hapa, alafu tufunge tuombe kabisa kabisa. Waamuzi. Exodus ndio Exodus ni nini? Ni Kutoka, si ndio? Ni Kutoka, sio Waamuzi. Kutoka 3, ninaweza kusoma 1 hadi 2. Inasema hivi, sikiliza vizuri. Basi huyo Musa alikuwa akilichunga kundi la Yethro mkwewe, kuhani wa Midiani, akaliongoza kundi nyuma ya jangwa, akafika mpaka mlima wa Mungu. Nataka uunderline hapa, mlima wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Hapo tu katika Bible yako underline that mlima wa Mungu. Hata Horebu. Malaika wa Bwana akamtokea katikati ya kijiti, akatazama, na kumbe kile kijiti kilikuwa moto, nacho kijiti hakiteketei. Musa akasema, nitageuka sasa nijionee maono hayo makubwa, na sababu ya kijiti hiki hakiteketei.
Bwana alipoona ya kuwa amegeuka ili atazame, Mungu akamuita kutoka kwa katikati ya kile kijiti akasema, Musa, Musa. Akasema, mimi hapa. Naye akasema, usikaribie hapa, vua viatu vyako miguuni mwako, maana mahali hapo unaposimama nchi takatifu. Praise the name of the Lord. Now, Biblia inasema hivi, tunauliza uko wapi? Amen. Na kwa sababu Bwana ako na kitu anataka kukupatia lakini huonekani. Nao tumesikia wakati ambapo Mungu alikuwa anataka kukutana na Musa, hakusumbuka, kwa sababu Biblia imesema ya kwamba that day, siku hiyo, Musa aliongoza kundi akalipeleka katika mlima wa Bwana. Mlima, hebu guza mtu mwambie mlima wa Bwana. Haleluya. Kwenye madhabahu ya mahali pale kwenye mlima wa Bwana, wakati Mungu aliona Musa ako amekuja katika mlima wa Bwana, Biblia inasema hapo ndipo Mungu alitenda kitu ambacho Musa hangesahau milele. Yaani unaona kijiti kina waka lakini hakiteketei, si kawaida. Praise the name of the Lord. Na Biblia inasema what happened. Umesikia venye iliendelea. Kile nataka kusema ni ya kwamba wakati ambapo Musa alikwenda katika mlima wa Bwana, Mungu alimtokea. Bwana asifiwe sana. Mungu hakuwa na kazi gumu. Yaani nataka kusema kwa kifupi hipi, Musa alitokewa alipokuwa kwenye mlima wa Bwana. Listen to me. Musa was doing his normal duties. Musa alikuwa akifanya kazi yake ya kawaida. Lakini alikuwa akifanya, haleluya. Hatujaelewana vizuri. Musa alikuwa akifanya kazi yake ya kawaida. Kazi yako ya kawaida ni nini? Pengine wewe ni dereva kama Jose, wewe ni mwalimu kama Baba Wangare, ama whatever you're doing, that is your normal work. Musa yake ilikuwa ni fanya nini? Ni kuchunga. Lakini look at it this way. Hata wakati wa kuchunga, hata katika kazi yake ya kawaida, bado anapatikana katika mlima wa Bwana. Hujasikia hiyo vizuri. Even when he was doing his normal duties. Normally ni mwanafunzi ako shule kwa na vitabu, ama ni kazi gani, ama ni mkulima, ama ni mfanya biashara. Katika hiyo kazi, unajua brothers and sisters, wakati ambapo tunaingia kufanya mambo yetu, sometimes tunasahau ya kwamba bado Mungu anatuhitaji na Mungu anataka kuwa nasi 24/27. In other words, wakati wote. Sababu Mungu anaweza kukutokea wakati ambapo uko kwa darasa, baba ni Pendo. Wakati uko kwa blackboard, saa hiyo ndio saa ya Mungu imefika. Wewe ni saa yako ya blackboard, lakini ni saa ya Mungu ya kuleta mavuno. Lakini wewe hauko kwenye mlima wa Bwana, uko kwa blackboard. Hamjashika hiyo. Praise the name of the Lord. Mama Kawira, tunaelewana? Uko pale kwa ile ofisi yako, ndio kesi iko katikati. Na saa hiyo ndio Mungu anataka kuja.
Amen.
Musa akiwa katika kazi yake ya kawaida, yeye anafanya tu kazi yake kawaida, lakini alikuwa makini ni wapi. Because tunasema uko wapi, it is not in terms of location but position. But spiritual positionally, where are you spiritually? Uko wapi kiroho? Hiyo ndio swali. Musa akawa katika mlima wa Bwana na Bwana akamkuta pale, na tunasikia venye ilifika mahali mpaka anaambia sasa nataka kukubariki lakini kuna shida sababu uko na viatu. That is the best thing, uko na viatu na mahali hapa ni patakatifu. Kwambia sasa nataka uingie nikubariki lakini toa viatu. Bwana asifiwe sana. Kuna kitu sasa itazuia nikupatie kile nataka. Lakini kumbuka ni anaambiwa wakiwa wapi? Kwenye mlima wa Bwana. Amen. Hapo ndipo wapendwa, that is where we fail. Lakini leo hatuta fail tena. Hatutakubali. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Na unajua hakuna shida ikifika ni wakati wa kutoa viatu, yeye hana shida kwa sababu already ako kwenye uwepo. He was ready because when you are there utakuwa tayari kuachilia chochote kile ambacho. Wakati Musa aliambiwa atoe viatu alizigonga chini mara moja. Maana hakuna kitu ilikuwa ya maana kama kuingia kwenye uwepo wa Bwana. Na hapo ndipo Bwana akamnenea, akampatia assignment ambayo iliingiza Musa kwa historia. Bwana asifiwe sana. Je, unajua Mungu anataka kuingiza jina lako kwa historia?
Bwana asifiwe sana. Hamjasikia hiyo? Mungu anataka kuingiza jina langu, wacha niachane na wewe. Wacha niachane na wewe. Mungu anataka kuingiza jina langu katika malandlord wa Marurui. Katika hiyo list. Hallelujah. Mungu anaweza badilisha historia yako hivi. Yaani imagine huyu ni mtu tu, ni mchungaji. Hiyo sasa from there now just like this, anaweka miti chini and becomes a prince. Anaenda sasa kuongea na mfalme. Just like that. God can do. Unajua wapendwa, it doesn't, haijalishi uko wapi. When God begins to work, wakati Mungu anasema nataka kujionyesha. Wewe ushiki vizuri kama naisikia ndani ya moyo wangu. Kwa mfano saa hii Uhuru akisema nataka kujionyesha Marurui, mimi ni president, nataka kujionyesha. Kuna mtu nasikia anaitwa Gachoka, Gachoka, Gachoka hiyo, Gachoka hiyo, nataka kujionyesha ya kwamba mimi ndio rais wa Kenya. Unafikiri maisha ya Gachoka? Uhuru tu, huyu wako tu hapa mlimani hapa, huyu mnaita State House. Huyo tu aseme nataka kujionyesha mimi ndiye rais wa Kenya, na mtu ambaye amenipendeza anaitwa nini? Do you know watu wengi leo hii ambao wako na mashamba especially Nakuru ni wale wafurahisha Kenyatta. Walikuwa wanaitwa Nyakenywa. Hao ndio walikuwa naenda kuimbia Kenyatta, wanaruka, wamejifunga vitu masikio paka unasikuta amejifunga masikio kitu ya kilo 2, masikio hii na hii, mpaka unasikia hiyo masikio kama ni ya kawaida venye imebeba, lakini anajua anafanya nini. Wakati Kenyatta wamemwimbia, wanamwimbia, wakati lakini hatuna mahali pa kukaa, anaita PC. Anaambia sikiliza hawa mama. Niambia kuanzia kesho nataka kusikia wakigawiwa shamba ambalo liko Njoro. Unaweza unasikia mtu amepewa eka 10 10 10 10 10 kwa sababu kuna mtu alitaka kujionyesha mimi naitwa Kenyatta. Sasa tunaongea Jehova anataka kujionyesha. Hapana, nataka kukujaribu mahali ambapo sasa Mungu akijionyesha na maisha yako wapendwa. That is what I want. 2022 mimi washana na wewe nasema mimi 2022 nataka Mungu ajionyeshe. Hivyo anasema ya kwamba ana nguvu. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Na ninawaruhusu watch me, na kuruhusu niangalie na ufanye hesabu yangu sasa, alafu next year uendelee kuifanya. Praise the name of the Lord. Mimi sisemi, simesema nimeachana na wewe. Nasema sasa mimi. Praise the name of the Lord. 2022 sasa tufanyane. But I'm telling you brothers and sisters, maana Mungu hachezi, hana mzaha. Anauliza huko, akikupata, praise the name of the Lord. Ukipatikana, kila mtu atajua umeonwa, umepatikana. Bwana asifiwe sana. Praise the name of the Lord. Are you willing? Je, uko tayari moyoni mwako? Are you willing to say, Lord, here I am? Because ukisikiliza, ukiangalia pale Genesis, wakati Adam aliulizwa uko wapi, alijibu akasema niko hapa nimejificha. Wengine wetu ni kujificha, wamejificha. Alisema niko hapa nimejificha. Akauliza kwa nini? Nimesikia sauti yako ukikuja nikajificha. Kaulizwa kwa nini umejificha? Akasema kwa sababu niko uchi. Nani alikwambia uko uchi? Kwani ulikula ile matunda nilikupea nikakwambia usikule? Akasema sio mimi, yule mwanamke ulinipea, ati ni yeye. Basi wote tuachie tu hapo, lakini tuseme ukweli ni ya kwamba God is still good. Sikiliza vizuri, hata kama anaulizwa kwa sababu ametenda dhambi, do you know, kwa sababu amepatikana, Mungu alifanya kitu. Wakati huo anasema ametengeneza nguo ya majani, mahuti kwa Kikuyu, mahuti ama majani, unajua mamiti ama sijui niseme nini, matawi. Ehe, ametengeneza nguo ya matawi. Na nikuuliza, matawi, nguo ya matawi inaweza kaa siku ngapi kabla hujabaki madhali makuni? How long sitakauka zimwagike? But God, because he knew that the fact that amepatikana, akamwambia sawa, hata kama umefanya hivyo kuja. The first thing he did, akachinja mnyama, akatengenezewa nguo very good ya skin, ya ngozi sasa. Akatoa matawi, akavaa ngozi. Kwa sababu amesema niko hapa.
So kwa hivyo sasa haijalishi uko wapi. Wewe mwambie Bwana tu niko wapi? Niko hapa. Bwana asifiwe sana. Hata kama umevaa matawi, yeye ni mwema kiwango ya kwamba atakushonea ya ngozi katika jina la Yesu Kristo. Alafu anakuambia sasa tusonge lakini kwa shamba na kutoa, lakini tu wewe ni wangu tu, twende mbele. Na akaweka ahadi ya kwamba kutakuwa na mwokozi atakayeleta wokovu. Praise the fact that he said I'm here. Leo hii nataka tusimame mbele. Niwaambie sitahubiri sana. Nataka tusimame mbele za Bwana. Kwanza hata nakumbuka leo nimekumbuka kuna mlo leo. Praise the name of the Lord. Nataka tusimame mbele za Bwana. Hello. Kusimama ni kama venye nimefanya, ni hivi. Kusimama ni hivi. Unaona hivi? So, Bwana, naona bado kuna watu wameketi. Nataka kuwaonyesha kusimama ni kusema nini. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Tunasema nini? Tunasema ya kwamba nataka kumwambia Bwana mimi niko hapa, na haijalishi kuko namna wewe unajijua. Because tumesema swali hili la kuuliza uko wapi ni tunajiuliza where am I, niko wapi? Mungu anauliza uko wapi, lakini kweli si hata ujiulize je, niko wapi? Now praise the name of the Lord. Wherever you are, popote ulipo, hali yoyote uko nayo, usiaibike mbele za Bwana. Mwambie Bwana niko wapi? Niko hapa. Vyovyote ulivyo. Bwana asifiwe sana. Nisikilize vizuri. Mwambie tu, mweleze hali yako. Kama kuna mahali kuna shida, kama kuna mahali umeteleza, kama kuna mahali unaona kuna kitu imekufunika, mwambie Mungu ni hapa. Praise the name of the Lord. Unakumbuka wakati tulikuwa na mhubiri hapa, sijui ni wakati gani, na akaongea juu ya watu ambao walikuwa wameenda na mtumishi wa Mungu na shoka ikaingia kwa maji. Mnakumbuka hiyo mahubiri? Praise the name of the Lord. Biblia inasema wakati shoka ilianguka, alimwambia mtumishi wa Mungu ilikuwa ya kuomba. Mtumishi wa Mungu alifanya nini? Alikuja kwake kumwambia imeanguka wapi? Na Biblia inasema akamuonyesha mahali ambapo shoka, inawezekana shoka lako limeanguka. My brother, my sister, praise the name of the Lord. Na Bwana anakuuliza uko wapi? Hallelujah. Ni wakati mzuri kumwambia Bwana shoka limeangukia hapa. This is where shoka langu limeangukia hapa, ili Bwana apate kuliinua na katika jina la Yesu akurejeshe na akuone, uanze kupokea mavuno katika jina la Yesu. Hallelujah. Nataka tuinue mikono yetu mbele za Bwana, tumwabudu Bwana, tumwambie Bwana niko hapa Bwana nione. Oh my God, in the mighty name of Jesus, mighty Father God, in the most holy and mighty name of Jesus. Rimasheke taraboko yando, I'm here, my Father, in the mighty name of Jesus. I'm here, Jehovah, in the name of the Lord, as you ask, my Father, that where we are, Lord, my God, in Jesus' name, Maramasheketa, Rika neme zobo yando, meketeme kayondoma, rekene binona biliona, rikitima rika zombo, nomaniane makairi ya mayanda, sheketererebo koyondo, reketerebo sakaramburia mayanda, in the name of Jesus, Jehovah Rapha, Jehovah Shammah, Jehovah Rohi Sikedo, mighty God, Akusere Manta, Yuri Makuria Zayando, that you want to show yourself, that you are little strong, my God. You want to show yourself, Jehovah, that you are strong. Rebe rebe remokoyo toromosiaka, rebe debekoyo toromosaya, rebe sakaya toromasiakayata, rira baba baba. Have your way, Jesus. Have your way, Jesus. Have your way, Jesus. Have your way, Jesus. May you touch our lives, oh God. May you show us, my Father. May you reveal unto us, my Father, where we are failing, my God. May you show us, Jehovah, we pray. My God, where we have failed, my Father. May you reveal to me, my Father, anything, my Father, that might hinder your eyes from seeing me, oh God. In the mighty name of Jesus. Jehovah, rekerere, shekete madodo bioro mosia kayando. Tapo tomozia mayando. Shirere robo shiara mayando robo koyeta. Hallelujah. Sheke tarabosaya. Rudarabashanda raboka. Jesus, I worship you, Lord. I give you glory, Jesus. Hallelujah.
Touch me once more,